Hongera kwanza kwa kucheza CECAFA.
Asante, nashukuru.
Labda ni ilikuwa kuna pressure kiasi gani wewe kucheza mashindano makubwa kama haya?
Kwa mimi naweza kusema sio pressure sana kwa sababu ni mara ya pili. Nilienda under 18 CECAFA Kenya, ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza, nilipata experience kidogo. This time nikacheza mara ya pili, kwa hiyo nilishakuwa na uzoefu kiasi fulani, kwa hiyo haikuwa na ugumu sana.
Okay. Mara baada ya kucheza CECAFA kuna kitu gani hasa ambacho unaona kimeongezeka sasa?
Ni experience imeongezeka kwa sababu ukiangalia ni mchezo CECAFA ni mashindano makubwa, kwa sababu ni qualification ya kwenda AFCON ambayo yanafanyika mwakani. Kwa hiyo kwangu mimi ni kama nimeongeza zaidi experience na kitu ambacho kimenisaidia nimebaki katika timu yangu na kitu kimeonekana zaidi, ni improvement kubwa sana ambayo imeonekana.
Okay. Ulikuwa kwenye kiwango bora sana, labda tayari kuna timu zimekwisha kuhitaji,
Siwezi kusema ziko tayari, lakini ni swala tu la muda na naamini bado na mkataba na Dodoma Jiji, na after mkataba wangu kila kitu kitawekwa wazi, lakini bado na mkataba na nitumikie Dodoma Jiji.
unamaanisha mkataba wako unakaribia kuisha?
Kuna mazungumzo lakini mkataba wangu unaisha mwakani mwezi wa 6, lakini ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mpya kama kutakuwa na timu maslahi yataongezeka, lakini bado na mkataba. Kwa hiyo siwezi nikasema nazungumza na timu nyingine pasipokuwa na maelewano na klabu yangu. Kwa hiyo bado na mkataba, naheshimu mkataba wangu.
Kuna hili ambalo lilikuwa linatajwa kwamba Shadaka wanakutaka kuweza kuanza kukusimamia, hili lipoje?
Ilikuwa na mwendelezo mzuri na yalikuwa katika mazungumzo, lakini bado si official kwamba ni official kabisa kwamba nitasimamiwa na Shadaka, lakini naamini muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi.
Labda unaona hii ni hatua kubwa kiasi gani kwako?
Ni hatua kubwa kwa sababu ni kampuni kubwa ambayo inasimamia wachezaji kwa Tanzania. Ukiangalia wachezaji wakubwa waliocheza nje kama Novatus Dismas, wachezaji ambao wamepitia mikono ya Shadaka. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwamba ikitokea dili kama hili na likifanikiwa, ni mafanikio makubwa ambayo mimi nitakuwa nimeyapata, kwa sababu malengo yangu pia si Tanzania tu, bali mipaka nje ya Tanzania.
Zidane, kuna mtu anamtazama na anatamani kufikia kama ambavyo amefikia yeye. Zidane anamtazama nani?
Mimi natazama kwa Tanzania naweza nikasema ni Mbwana Samatta kwa sababu ya mafanikio aliyopata. Ukiangalia amecheza Tanzania lakini kwa muda mfupi sana na kaenda kucheza nje, na nadhani katika sisi wa Tanzania asilimia kubwa sana tumwangalie Mbwana Samatta, kafanya makubwa sana. Kwa hiyo kama sisi wachezaji ambao wadogo tukimtazama Mbwana Samatta tukiangalia jinsi alivyofanya, nadhani tutaweza kufika mbali zaidi ya kile ambacho sasa hivi tulicho nacho.
Okay. Kuna kipindi tulifika Kondoa pale tukaambiwa Zidane alichangia mchango ikafikia hatua kwamba naye amedhamini mashindano ya kule. Ilikuwaje?
Ni katika tuseme ni katika support ya jamii, sababu mimi ndio sehemu nilipotoka, ndio jamii yangu. Nadhani kila mchezaji anapotoka sehemu alipotoka kuna mchango jamii unabidi urudishe hata kama ni kwa kidogo. Kwa nadhani kule watu wengi wananiangalia kama jicho la pekee. Ukiangalia Kondoa nzima mimi ndo nacheza ligi kuu. Kwa hiyo asilimia kubwa wote wananiangalia kwa jicho la pekee. Kwa hiyo naamini jamii nzima ya Wanakondoa, wananchi wa Wanakondoa wananiangalia sana. Kwa hata siwezi nikasema nitaweza kurudisha fadhila kwa watu wote, lakini hata kwa kile kidogo ambacho nakuwa najaliwa naweza nikairudisha kwa jamii fadhila katika jamii yangu.
Zidane, kuna vitu vingi ambavyo uko navyo lakini watu wengi hawajawahi kuvisikia na wanatamani sasa watu wajue kitu kuhusu wewe. Ni kitu gani?
Mimi ni mkarimu sana kwa kweli. Na hicho ni watu wengi sana ambao na asilimia kubwa wananijua kwa sababu ni mpole, mkarimu na si mtu wa mambo mengi. Napenda utulivu, napenda ucheshi. Hivyo ni kwa sababu nje ya uwanja napenda sana kuwa mpole na mtulivu na natumia muda mwingi sana katika kufanya ibada.
Ni kitu gani ambacho hupendi kiandikwe kuhusu wewe mitandaoni na hupendi wanahabari wazungumze?
Ni uongo kwa sababu mtu akikuandikia kitu cha uongo pia huwa kinaumiza kwa mchezaji, kwa sababu kinaleta tuseme uchonganishi. Mtu anaweza kuandikia makala tofauti na wewe ulivyokisema au tofauti na wewe na matarajio yako. Ni katika uchonganishi, anaweza kuchonganisha na klabu yako na kuchonganisha na mwalimu wako. Kwa hiyo mimi kitu ambacho sipendi mtu kuongelea ni uongo. Kwa kweli uongo na huwa unaleta sana na ni uchonganishi.
Mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Dodoma Jiji ni mechi ambayo ulifunga, lakini ulitoa pasi ambayo ilikuwa ilileta goli ambayo ilikuwa ilikataliwa.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza ambaye ulienda kuzungumza na Line One. Alikupa majibu gani baada ya kwenda kuulizia tukio lilipotokea?
Lakini wana aliniambia mpira umetoka. Lakini ni mwisho wa siku nasema kwamba ni maamuzi ya line 1, kwa tunaheshimu maamuzi ya line 1, japo kweli mpira kwa haukutoka.
Lakini mwisho wa siku tunaachia shirikisho lenyewe litafanya kazi yake. Sisi kama wachezaji kazi yetu ni uwanjani, yanayofanyika sisi tunafanya kwa 100% katika kazi yangu uwanjani. Kwa nje ya uwanja mimi nawaachia uongozi na shirikisho lenyewe.
Kwa nini jezi namba 7?
Ni jezi ya ndoto yangu kutoka nikiwa mdogo. Kwa kweli yani ni jezi ambayo naiona ni jezi ya bahati kwangu, ndio maana hata nikienda national team nakuwa napewa namba 7. Kwa hiyo ni jezi ambayo naona ni jezi ya bahati yangu. Toka nikiwa mdogo kwa nikipenda sana kuvaa jezi namba 7. Kwa sababu mimi nilikuwa nikiwa mdogo mimi nilikuwa mshabiki sana Cristiano Ronaldo toka leo. Kwa hiyo nilikuwa naipenda Manchester na jezi namba 7 ilikuwa ni kivutio kwangu.
Kuna utofauti gani ukiwa Dodoma Jiji na ukiwa unacheza national team?
Utofauti upo, ile ni national team na huku ni club, kwa hiyo lazima kutakuwa na utofauti. Kuna kwa sababu kule unaenda national team unakutana na approach tofauti, sababu ile inakuwa ni mashindano. Hii ni ligi na lakini kule ni mashindano knockout, maana yake unaenda kupambania timu taifa, kwa sababu watu wanakuangalia kwamba Tanzania nzima wanakuangalia, ile ni taifa, timu inahitaji kufuzu AFCON, mnaenda mechi za knockout. Kwa hiyo ni mechi ambazo zinahitaji kujitoa zaidi, kwamba lazima ufanye ufanyavyo kwamba mechi iishe tupate matokeo. Na upande wa klabu ni mechi ya hizi ni kama marathon league. Kwa hiyo kuna utofauti wa kucheza mechi za knockout na mechi ya ligi.
Challenge kidogo. Timu yako inashika nafasi ya ngapi?
Ya 9.
Ina alama ngapi?
Na alama 13.